Miguu yake,
Okay, his body was facing towards me.
lakini mwili yake ilikuwa inamwangalia hivi,
And even though my body was like this way,
ingawaje nani yake ilikuwa sasa vile inageuka hivi,
when I turned my face to talk to him,
lakini wakati nikigeuza sura yangu nikiongea na yeye,
he was listening with full attention.
alikuwa ananisikiliza na attention yote.
And I told him that night
Na nikamwambia ile usiku, nikamwambia Blaze,
that, Blaze, I feel so relaxed when I'm talking to you right now.
sasa mimi najisikia niko walezi sasa mimi naongea na wewe.
Because not only that he's listening to me,
Sio juu kwamba tu iko ananisikiliza,
but his body's listening to me too.
lakini na mwili yake yote iko ananisikiliza.
Okay? So another way to show effective body communication,
Ni ingine njia yenye unaonesha ile affective way of communication.
right? Right? Is that your body can be in an open position.
Yaani mwili yako iko sasa vile iko wazi, iko mposition yenye iko wazi kwa kusikiliza mwingine mtu.
Right? Even though Blaze's legs were crossed,
Hata kama Blaze miguu yake alikuwa anaikunja.
right? It's preferred if your legs were open. If your legs were open.
Iko tu sasa vile ilikuwa mzuri, ingelikuwa ina nani?
Right? And your arms were open.
Ilikuwa wazi. Na mikono nayo ingekuwa wazi.
Okay? Like this, like this, right?
Vipege.
Right? Okay? Okay, because if you do this,
Sababu wakati unafanya hivi,
right, this is showing defensiveness.
maana hapo uko unaonyesha sasa vile uko unatafuta, uko unajidefend,
Uko na defend.
Okay? This is showing that I am not going to listen to what you are saying.
defensive. Ni kama kwa sababu namwambia sema mimi sitasikiliza venye uko unasema.
Okay? If you do this,
Na wakati unafanya hivi,
right, I'm not listening to you, right?
mimi siko nakusikiliza.
Right? And I'm defending my position.
Niko najidefend mimi peke, niko najikinga.
Right? If you sit relaxed,
Lakini ukisimama hivi una relax.
then you will listen to the other person.
Maana uko unamsikiliza mwingine.
And your body will listen.
Na mwili yako yote itasikiliza.
Yeah, like this. You can do like that. But everything has to be open.
Maana kila kitu wakati unasikiliza mwingine vitu yote vinapaswa kuwa wazi.
If I do this, if I do yes.
Huh? If you do this, right, you're telling the other person, hey, look at me.
Iko sababu wakifanya hivyo kwa sababu anaambia mwingine aseme hey, we niangalie hapo.
Right? Huh? Right? You're again showing defensiveness.
Maana kwa sababu uko unajidefend, uko una defend mwili yako.
Okay?
Bruce is asking if you do like this.
Yeah. Yeah, if you're doing that, then you're paying attention. Your arm is a little bit open. It's not crossed. It's okay because you're resting your thing like this. But sometimes when you do,
Maana kama unafanya hivi uko sasa yenyewe wakati mtu mwingine yuko anaongea unafanya hivi, maana unaonyesha kama uko unamsikiliza.
but the thing is that oftentimes when you do this,
Lakini mara mingi ukifanya hivi
right, the mind begins planning other things.
unaona hii akili yenyewe kwa ngambo inaanza kufikiria mambo mengine.
Right?
Inaenda ile
I often do that a lot. Right?
Mimi najua vile.
Right? That, you know. So some people would say that my brother says this to me,
Aseme ndugu yake au mloko yake alikuwa anamwambia hivi.
that my brother can detect when I am listening and when I'm not listening.
Ebo banajuaka wakati yenyewe iko nasikiliza na wakati hasikilizi.
Okay? So even though I'm saying yes, yes, yes to the other person,
Unaweza kuwa uko naongea iko nasema sema ndio ndio ndio.
right? He'll know when I'm just saying yes, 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 or when I'm not listening because of my body language.
Ana banayuwaka saa yenyewe niko nasema tu yes yes na sivisikilize, au wakati yenyewe niko navisikiliza. Juu banaangalia tu gisi mwili yangu iko gisi anafanya.
Okay? All right? So, and then the other thing is that you have to do
Ingine kitu ambayo unatakikana kufanya,
is that the distance between you and the person who's talking,
yani distance ya weye na mtu mwenyewe mko mnaongea naye inapaswa kuwa yenyewe ko distance yenyewe ko raisonnable.
it should be reasonable. Right? If I want to talk to this young lady here,
Kama natafuta kuongea na huyu msichana hapa, she's a mother.
right? Oh, the mother, yeah. If I want to talk to her, right?
Mother.
Sasa kama nataka kuongea na huyu pia, mimi namwambia kama ni mama.
Right?
Kama nataka kuongea naye.
Right? Right? Then I can talk to her. I maintain a personal communication with her.
Na maki anatafuta saa yenyewe nataka kuongea naye, ifo angalie kama biko wanaongea wote wawili, yenyewe iko personnel.
But if I stand all the way back here,
Lakini kama akienda abaki ku distance ya mrefu, na anamwambia weye weye, uko unasema nini?
and I would say, hey, you! What are you saying? That is not appropriate.
Asema ile haiko mzuri.
Okay? And the other thing is that
Na ingine kitu ni kwamba
if a listener gets too close,
na wakati ule mtu mwenyewe mko mnaongea naye, kama mnakuwa sasa tena karibu sana,
right? If I stand at her nose,
na nikikamata hii Mapua yake ikuwe karibu na yangu.
right? Then I am violating her personal space,
Niko sasa mwenyewe niko na viole ile espace yake personnel.
right? Then she cannot tell me her story
Sasa naye inaweza tuma hata niambia tena histoire yake, hata niambia venye kwa muyesi.
because the person who is listening
Sababu mtu mwenyewe iko na kusikiliza
is violating her personal space to tell the story.
usha viole kwa sababu vile umevuka mipaka ya nafasi yake, anapaswa kuwa na nafasi yake yenyewe, mpaka yake, espace yake.
Okay? Now the other thing is that your body motions.
Na ingine kitu ni kama ma emotion zako, emotion zako za
Okay? What you do with your face, your eyes, your eyebrows, your nose, your mouth,
nini unafanya na sura yako, macho yako, mlimi yako, mdomo iko inafanya
right? Your hands, right?
mikono yako,
Right? Everything has to be controlled.
yani kila kitu ifo kikuwe contrôlé.
Because if you're doing like this and talking like this, right? The person not is listening, right?
Sasa vile kwa naongea na uko unafanya hivi, unabeba vidogo hivi, ataona kama uko na kusikia.
Right? Right? So you have to avoid these things.
Sasa lazima uevite hivi vitu.
And then the other thing is that
Na ingine ya kufata ni kwamba
the eye contact between you and the other speaker have to be direct.
ya?
The eye contact.
Anasema sasa hii macho yako na ya mwenyewe unaongea na inafaa ikuwe direct hivi, mko unaangaliana mu macho.
Right? If the other person is talking and you're like this, like this, like this, looking around, right, right?
Wakati mtu mwingine yuko anaongea na uko unaangalia yulu, uangalie chini, uangalie kule na huku,
Yeah, the communication is not going to you.
yani inamaanisha kama ile maneno haiko inakukuia wewe, iko inaenda fasi nyingine.
Right? Okay? So eye contact is very important with the other person.
Yani hii communication ya macho, yani kuangaliana mu macho sasa mko mnaongea ni kitu ya maana sana.
And the other thing is that you should also communicate
Ingine kitu ni lazima ujue kuongea ama kucommunicate.
in an environment that was non-distracting.
Mkuwe mumilia.